Kuna mtu alimwambia mkewe, nimekuacha mke wangu kama hautakuwa mzuri kama mwezi. Anti tarikun illa mtakuni kalkamar. Mke akasema basi nimeachika, uzuri wa mwezi nitautolea wapi? Mwezi unang'arisha ulimwengu mzima, mimi niko hapa ndani na kuna kiza. Wakaipeleka watu kwa hakimu wakati ule Malik bin Anas. Wakamuuliza, vipi kesi yake huyu mtu amemwacha mkewe kisa si mzuri kuliko mwezi? Hakimu akasema mwanamke huyo hakuachika, liannaha jamilun wa ajmalu minal qamar. Mwanamke huyo ni mzuri tena mrembo kuliko mwezi. Tizameni sura ya 95 aya ya 4, Mwenyezi Mungu anasema bila shaka tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora zaidi. Laqad khalaqnal insana fi ahsan taqwim. Kwa hivyo hakuna binadamu aliyekuwa mbaya. Kama wewe unaona fulani si mzuri, kuna watu wanatamani kuwa naye. Na Mungu alivyotuumba hatuwezi kupenda sawa. Unasema wewe hapana, watu ndio hawapati usingizi. Kwa hivyo uzuri wa yule mwanamke anaolewa sio lazima uone wewe dada. Nasema na kina dada mara nyingi ndio mnakuwa mna maneno maneno mpaka mnakaribia kuharibu ndoa za watu kisa kaka hajaoa mwanamke mzuri. Kwanza utambue yule mwanamke kaka hajakuolea wewe. Pili, macho yako wewe yana udhaifu, kuna vitu hayawezi kuona. Unaweza kujiuliza uzuri wa mwanamke huyu uko wapi mpaka ameolewa. Usiuone tu, anaujua kaka yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa mwanamke mzuri kwa mumewe ni yupi, alijibu yule ambaye mume akimtazama mume anapata furaha, sio dada, mume anapata furaha. Idha nadhartaha sarratka, na mume akiwa mbali naye anamtunzia heshima yake. Kwa hivyo usiwe unaumia sana kaka hajaoa mwanamke mzuri. Kwa hasira tafuta wewe mwanaume alokuwa mzuri, handsome boy, kila anapopita mabinti wanatamani kuwa naye, huyo ndo akuoe, ili uwe umelipa kisasi kwa ajili ya kaka yako. Mungu sisi hatuharibu dini yako na wewe usiharibu maisha yetu.